Kitakachotukwamisha kwa Azam mpaka dakika hii na goli kama 34 kama sikosei. Na sisi tuna goli kama 27 kama sikosei. Kweli kwa yeye kwa goli anatuongoza, lakini mimi ninachoamini kwamba tunatakiwa mechi zetu tushinde. Tunaposhinda tunazidi kumpa njaa Azam, yani kumpa wakati mgumu kwamba unajua unapokuwa unapoteza yule ambaye yuko mbele anakuwa anajiamini zaidi, lakini pindi unaposhinda unampa pressure yule mwenzetu ambaye Azam yuko mbele kwa magoli au kwa pointi mbili. Na maana tukishinda mchezo wa leo, ina maana tunakuwa tuko sawa pointi, magoli katuzidi. Kwa hiyo hapa takiwa tutafutane kwenye magoli sasa. Tunachotakiwa ni kwamba kila kwenye michezo iliyobakia basi tuhakikishe tunatoka na goli nyingi ili tuweze kuweza kumpambania, kumtafuta Azam na tuweze kumweka nyuma. Kwa hiyo ni mechi ngumu zilizobakia, na ni mchezo ambao Azam naye anaitaka nafasi ya pili. Kwa hiyo hapa lakini anatakiwa tudhihirishe kwamba ukubwa wetu, kwenda kumdhihirishia Azam kwamba hii nafasi ya pili anatakiwa isubirie tu. Yeah.
Kwa Simba hii wapo ambao wamekata tamaa msimu huu baada ya kutokuwa mzuri. Unadhani kipi kifanyike ibadi furaha ya wanasimba, furaha kwa viongozi wanachama iweze kuendelea kuonekana msimu ujao?
Kwanza mshabiki bora, mshabiki ambaye anaipenda timu yake hatakiwi kukata tamaa, kwa sababu katika mchezo hivi vitu vyote vinatokea, lazima tukubaliane navyo. Timu bora yoyote inatakiwa inafungwa, inapoteza na inakosa kombe. Ningetaka kuangalia England yuko ilikuwa Man United ilikuwa inaongoza siku zote kuchukua makombe enzi ya Ferguson, lakini ukiangalia tangu ameondoka Ferguson ana struggle sana kuitafuta kombe na analikosa. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi kujitathmini, kwa sababu sio malengo yetu Simba kupambania nafasi ya pili, sio malengo yetu na wala sio kusudio letu. Kwa hiyo ni wakati wa sasa hivi viongozi wajipange kwenye usajili tunaokwenda, basi msimu unaokuja isiwe tena Simba ya kupambania nafasi ya pili, kwamba yale malengo tunayoyaweka basi tuhakikishe tunayafanikisha, kwa sababu misimu mitatu hii malengo yetu yote maana yamepotea. Kila lengo tumeliweka tumeshindwa. Kwa hiyo msimu unaokuja ni msimu wa kujitathmini viongozi na kujitambua kwamba tunaenda kwenye msimu wa nne ambao makombe msimu mitatu tumeikosa, basi tuhakikishe kwamba tunarudisha heshima ya Simba, kwa sababu Simba leo tunakwenda kugombania nafasi ya pili, hatujafikia huko. Ni klabu kubwa, lazima tukubali kwamba Simba ishafanya makubwa kwenye nchi. Football, yani Simba ishafanyia vitu vikubwa sana ambao mpaka leo Tanzania inaongelewa ni kitu gani katika swala la soka. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni wakati sasa viongozi kurudisha heshima ya Simba, kwa sababu itakuwa jambo la aibu Simba leo tunagombania nafasi ya pili, mwisho wake tunaikosa na kucheza shirikisho. Sasa tushatoka huko. Yaani Simba tushatoka. Kwa hiyo tunarudi nyuma. Tunatakiwa tuende mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi kujitambua, kujitathmini na kuweza kufanya mabadiliko makubwa, kuyarudisha heshima ya Simba Sports Club.
Mtu akikwambia kwamba mnacho cha kujifunza kwa kupitia watani zenu Yanga, Simba mjifunze, mradi mtani msimu ujao mufanye kama ambavyo wenzenu wamefanya. Kweli Mudi, mnacho cha kujifunza kupitia kwa Yanga?
Mimi naamini hatuna tunachojifunza kupitia kwa Yanga, kwa sababu sisi miaka minne ya nyuma yote tumefanya hayo.
Kwa nini?
Sasa yeye ndo kajifunza kwetu, kaja kuleta mapinduzi. Sijui umeelewa? Sisi tulishatangulia. Kwa hiyo ndio maana ninachosema kwamba tunarudi nyuma tulikotoka, wakati sisi tulikuwa tuendelee kuwa mbele. Sijui umeelewa? Yanga msimu yote minne ya nyuma tulikuwa tunamburuza tu sisi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo alijifunza kwetu, kaja kuleta mapinduzi, na ndio haya leo yanatutesa sisi sasa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nawapongeza Yanga pia kwa kujifunza kwetu, lakini sio sisi tujifunze kwa Yanga, kwa sababu sisi tulishafanya mazuri, tunashuka sasa. Natakiwa tuendelee kufanya mazuri ili hizi timu ziweze kujifunza zaidi kwetu, kama alivyojifunza Yanga leo katuburuza msimu mitatu hii naye ikachukua. Yeah.
TP Mazembe wenzenu wamekuja kujifunza kwa Yanga.
Mimi siamini kama TP Mazembe moja kujifunza kwa Yanga, kwa sababu TP Mazembe ni kubwa kuliko Yanga. Ukitaka kuongea vilabu ambavyo vimeleta mafanikio kwenye soka kwenye nchi yake, basi TP Mazembe katika hili kanda yetu TP Mazembe anaongoza, sababu TP Mazembe kishachukua mpaka vikombe vya klabu bingwa, sijui umeelewa. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Yanga, TP Mazembe haja kujifunza kwa Yanga kwa kuchukua kombe la kwenye nchi yake, au kwa sababu hamna kitu kingine Yanga hicho kiingiza zaidi ya kombe la kwenye nchi yake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba TP Mazembe haja kujifunza hivi. Ila mimi naamini labda Yanga anaweza kwenda kujifunza kwa TP Mazembe.
Sasa unaamini walivyokuja juzi, na tumeona msemaji wa Yanga anakuambia kwamba TP Mazembe wamekuja kujifunza kwetu, wale wamekuja kujifunza kwa Yanga. Sasa unaamini kwamba msemaji alikuwa anamaanisha nini? Kwamba hadi timu kubwa Afrika sasa hivi wanataka kujifunza kwa anachokifanya Yanga.
Msemaji uje, msemaji yule mpiga makelele tu. Yaani ni mtu mlopokaji tu ambaye yani hajui anachokitenda, hajui anachokiongea, kwa sababu huwezi kusema yani kwa akili zako TP Mazembe atoke kule hajajifunza kwa Yanga, kwa sababu TP Mazembe iko juu kuliko Yanga. Yaani ukitaka kuongea timu ambayo ina mafanikio, sijui umeelewa, TP Mazembe inapaka ndege ya kwake. Sasa Yanga ana nini? TP Mazembe inapaka viwanja, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo TP Mazembe iko juu kuliko Yanga. Huwezi kusema kwamba TP Mazembe yule kaja kumsanifu, sijui umeelewa. Na siku zote adui ili utaka yani ukitaka adui yani kumdhaifisha, yani awe chini zaidi, mpe sifa. Sasa TP Mazembe katumia akili kumjaza akili yule kwamba ajiona kwamba yeye mkubwa, hapo atakuja kuona atakachokutana nacho. Kwa hiyo TP Mazembe kamtega, kaja kumchora, kwa sababu huwezi kuniambia TP Mazembe hajajifunza kwa Yanga, hana anachojifunza kwa Yanga, kwa sababu TP Mazembe iko juu kuliko Yanga.
Kwa kusema amekuja kumchora.
Sijui umeelewa, kimafanikio, kila kitu, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba msemaji ni mtu ambaye kujiproud, ambaye hana kitu ambacho anaweza kukiongea, kwa sababu yeye ni maneno yake, kwa sababu hata kwenye kanga maneno yanaandikwa mengi sana. Kwa hiyo unaweza ngamfananisha na msemaji wa Yanga. Kwa hiyo hana anachokijua. Kwa hiyo anachosema ni kwamba TP Mazembe hawezi kujifunza kwa Yanga hata siku moja.
Bwana Juma Ramadhani Mgunda, kaimu kocha wa Simba, wana Simba mpaka sasa hivi, muendelee naye msimu ujao au atafute mwingine yeye awe msaidizi?
Mimi ninachosema ni kwamba kwa mimi hapa binafsi nahitaji Juma Mgunda apewe muda kwenye timu yetu ya Simba, kwa sababu naweza kaamini msimu ujao apewe hata mwaka mmoja tuanze naye, kwa sababu timu sio kamaliza naye, basi tuanze kuanza naye. Mimi naamini atatupa mafanikio makubwa, kwa sababu angalia Juma Mgunda nyakati zote anazopewa timu ni nyakati ngumu. Alipewa timu inataka kuingia kwenye makundi, sijui umeelewa. Nyakati ngumu hizo Juma Mgunda ameipeleka makundi akaondoka, sijui umeelewa. Kaja kupewa nyakati za mwisho hizi Juma Mgunda, timu tayari ilikuwa ishapotea, amerudisha hali, amerudisha morali, amerudisha kila kitu katika timu ambayo mpaka sasa hivi nadhani mashabiki unaona sasa wanajitokeza uwanjani, kwa sababu mashabiki walikuwa kama vile washaisusa timu, sijui umeelewa. Lakini Juma Mgunda akarudisha ule morali wa mashabiki, morali ya wachezaji, kairudisha. Kwa hiyo kwa nini Juma Mgunda tunampa vipindi vipindi? Hebu tumpe mwaka mmoja mkataba wake, aboreshewe kila kitu, tuone kitu gani atakachotupa, kwa sababu tusimpe nusu nusu.
Kuna watu hawaamini Juma na Nguli, wanakuambia kwamba anatakiwa kocha ambaye ana viwango vya kimataifa, aishe kufanya makubwa kimataifa, lakini Juma Mgunda kama bado hivi Simba hatoshi.
Mimi naamini hao makocha wanaosifiwa walipewa nafasi nao kama vile Mgunda anatakiwa kupewa nafasi, sijui umeelewa. Hakuna kocha ambaye alizaliwa tu akawa kishafanya makubwa, sijui umeelewa. Aliaminiwa akapewa, akaonesha uwezo, sijui umeelewa vizuri, akaaminiwa tena, akaonekana vitu vyake vikubwa alivyovifanya, akapata nafasi sehemu nyingine na sehemu nyingine ambazo ameweza kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo hata Juma Mgunda akiaminiwa, sawa, naamini atafanya makubwa na ataonekana hata kwa hao makocha ambao wanaonekana kwamba nao wamefanya makubwa, na Juma Mgunda atakuwa ni mmoja wapo katika kufanya makubwa. Mimi ninachosema ni kwamba tumwamini Juma Mgunda, kwa sababu ukitaka kuangalia vilabu vingi vya nchi vinaamini makocha hao wazawa. Kwa mfano kama Mamelodi kocha wake mzawa, sijui umeelewa. Tuangalie Senegali, mzawa timu ya taifa anapewa mzawa, sijui umeelewa. Tufike wakati tuamini wa kwetu, tuende nao. Kama tukiwa tunawaacha wa makocha wetu, Tunategemea kwamba wataenda kuaminiwa na nani kama sisi wenyewe tunashindwa kuwaamini? Hakuna mtu mwingine wa kuamini, ni vilabu vyetu viwaamini wakocha wazawa tuweze kusonga mbele, kwa sababu mzawa anawajua wazawa wake, anawajua kwamba wachezaji, kwa sababu ukiangalia Juma Mgunda timu kaichukua kwenye wakati mgumu. Angalia wachezaji waliokuwa nao, wale ambao walikuwa wanacheza kwa kocha yule ambaye alikuwa ni wa nje, wengi wao walikuwa majeruhi, kwa mfano Chama, Saido, sijui Enonga, sijui nani, wote wale walikuwa ni first 11, wote walikuwa wako nje, sijui umeelewa.